Karibu sana sana sana.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Tumefurahi kuwa na wewe leo.
Yeah.
Nashukuru. Sio kaimu, naibu
Naibu.
Naibu, yes.
Naibu.
Kaimu ilikuwa kabla ya maamuzi, eh?
kabla ya jana.
Kabla ya jana. Sasa hivi tuko na naibu katibu mkuu.
Naibu.
Mmeapokeaje kwanza Chadema maamuzi yaliyotolewa na mahakama siku ya jana?
Yeah, sio wanachadema peke yake, ni Watanzania wote. Unajua Chadema ni chama kikuu cha upinzani.
Watanzania wote kwa ujumla.
Okay.
Yeah.
Ndio.
Kwa hivyo masuala yanayohusu Chadema huwa sio ya wanachama, ni ya Watanzania wote.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hivyo tuzungumze, Watanzania wamepokeaje?
Mm.
Okay.
Watanzania wamefurahi kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa lina kera, lilikuwa linaudhi.
Mm. Mm.
Watanzania walifuatilia uchaguzi wetu ile tarehe 22 Januari.
Mimi pia nilikuwepo pale ndani.
Nchi Tanzania ilikesha na sisi.
Mm.
Mm.
Mtakumbuka Dodoma kulikuwa kuna mkutano wa CCM ule,
Mkutano wa CCM ulitangulia
Mm. Mm.
lakini analysis za viewers ambao
Through mitandao ya kijamii.
Nilikuwa?
nyinyi wenyewe mlizitoa, waandishi habari walizichambua, viewers waliofuatilia Dodoma nadhani walikuwa ni kama kwenye 8,000 na kitu hivi,
Eh, ndio.
Mm.
lakini viewers ambao walikesha na sisi kwa siku zote walikaribia milioni plus.
Mm.
Okay.
Kwa hivyo ni uchaguzi ambao ulikuwa na interest ya
Okay.
Kubwa.
kufuatiliwa na Watanzania walioko ndani na nje. Kwa hiyo hata kilichotokea jana
Mm.
Mm.
ni Watanzania
Okay.
Mm.
wamekipokea kwa furaha. Tarehe 22 Januari ule mchakato ulikuwa ni wa kidemokrasia, wote walio, hakukuwa na kificho.
Mm.
Mm.
Na kile kikao cha tarehe 22 kinaitwa ni kikao cha Baraza Kuu cha kuthibitisha uteuzi.
Kuthibitisha.
Kuthibitisha, sio cha uchaguzi.
Yaani kuthibitisha teuzi ya
Mm.
Yaani kuweka.
mwenyekiti.
Kuthibitisha ni kama vile rais anapopeleka jina la waziri mkuu bungeni, anapeleka jina moja, bunge linaenda kuthibitisha uteuzi,
Mhm. Mhm. Kwamba
Uteuzi, yes.
haliendi kufanya uchaguzi.
Mhm.
Na ndio maana linakwenda jina moja. Kwa hivyo mwenyekiti anapeleka kwenye Baraza Kuu la Chadema kwa utaratibu wetu sasa,
Mm.
Yes.
anapeleka jina moja la katibu mkuu ili lithibitishwe, sio lifanyiwe uchaguzi. Kwa hiyo kile
Lithibitishwe.
Mm.
kikao ni kikao cha kawaida, ni kikao cha kawaida ambacho akidi yake sio kikao cha uchaguzi. Kikao cha uchaguzi akidi yake ni 75%. Na mchakato wa uchaguzi inakujaza fomu, upate wadhamini. Kwa hiyo kikao hiki ni kikao cha kuthibitisha uteuzi, na kilionekana wazi kabisa kwamba jina limesomwa,
Okay.
Mm.
wajumbe waliosaini ndio ambao walitambulika. Hata kama walikuwepo waalikwa wengine mle ndani, lakini hawakusaini orodha, maana sio wajumbe.
Mm.
Kwa hivyo waliokuwepo wakathibitisha, watu wote wakaona. Kwa hiyo alithibitishwa katibu mkuu John Mnyika, akathibitishwa naibu katibu mkuu Tanganyika, mimi Amani Golugwa, akathibitishwa naibu wa Zanzibar Wakili Ali Ibrahim, na wale wajumbe wa kamati kuu Dr.
Mm.
Rugemeleza Nshala ambaye ndio mwanasheria mkuu wa chama chetu, Godbless Lema,
Ndio.
Lema, Lucy Maemba.
mjumbe wa kamati kuu, Rose Mayemba, Salma Kasanzu na Hafidh Saleh kutoka Zanzibar.
Okay.
Kwa hivyo walithibitishwa kwenye kikao ambacho kilikuwa na akidi ya wajumbe kabisa. Kwa hivyo hichi kilichotokea cha huyo ndugu,
Mm.
Mm.
actually sisi hatumuoni huyo ndugu, tulikuwa tunaona hii ofisi ya msajili ilitaka kulazimishia tafsiri ambayo sio katiba yetu inasema hivi.
Mm. Mm. Mm.
Sisi sio uchaguzi, yeye anatuambia uchaguzi.
Mm.
Sisi tunamwambia sio uchaguzi. Barua zake alizokuwa anatuandikia anasema mmefanya uchaguzi hamjakidhi akidi.
Eh.
Tunamwambia hapana, huu sio uchaguzi. Hichi ni kikao cha kuthibitisha uteuzi.
Mm.
Kwa hivyo sisi tuliona ni fujo tu ambayo ofisi ya msajili kwa kweli ilitaka kutuletea, ambayo tuliona ilikuwa ina nia ovu nyuma yake, na ndio maana tumefungua shauri hili Mahakama Kuu,
Mm. Mm.
Mahakama Kuu.
tukiomba kibali ili tufungue kesi dhidi ya msajili.
Mm.
Kwa hiyo yani alivyokataa kutambua, kwa hiyo na akawa amezuia na ruzuku yetu, alafu akaandika barua na taarifa kwa umma ambayo ikazua taharuki sana kwamba tusipewe ushirikiano na nini.
Ah, baada ya hii sasa. Mhm. Mm. Mm. Ndio.
Tukaona hii ni nia ovu hii. Kwa hiyo Tumeenda kuomba kibali Mahakama Kuu, inaitwa judicial review, na Mahakama Kuu imetukubalia tufungue
Okay.
Okay.
kesi dhidi ya msajili.
Msajili.
Kwa hiyo jana kilichofanyika ni kwamba masijala ndogo ya Mahakama Kuu kanda ya Manyara imetukubalia, imekubali ombi la bodi ya wadhamini kwamba tufungue kesi dhidi ya
Mmemshtaki Manyara.
Ya msajili.
msajili wa vyama vya siasa. Na wakati kesi ile inaendelea, lile zuio lake la kutambua sisi na kuzuia ruzuku imetolewa amri liondolewe.
Liondolewe.
Iondolewe. Okay.
Kwa hiyo imetolewa amri liondolewe. Kwa hiyo maamuzi yaliyofanyika na Baraza Kuu ya tarehe 22 manake yanaendelea kihalali wakati kesi ya msingi inasikilizwa.
Okay.
Okay.
Zuio hilo kuna namna ambayo liliweza kuzuia shughuli za chama, na kama liliweza kuathiri ni kwa namna gani?
Kuathiri.
Liliathiri kwa sababu sasa ile taarifa kwa umma inaleta mkanganyiko. Ile taarifa imesema taasisi za umma, taasisi binafsi, taasisi za kifedha zisitoe ushirikiano. Na hata tulipoamua in protest bila kukubali ule uamuzi, tukasema hivi okay, basi kamati kuu ichukue jukumu la kukaimisha ili ofisini pawepo na watu. Sasa unakuwa na taasisi ya umma ambayo haina katibu mkuu, haina manaibu, wajumbe wa kamati kuu. Sasa nani accounting officer, afisa masuuli hayupo. Mambo gani haya?
Mm.
Kwa hivyo athari ilikuwepo kwa maana ya kwamba taasisi zilikuwa zinashindwa kutupokea, pamoja na kwamba zilikuwa zinatuelewa, zinazungumza na sisi vizuri, lakini kuna mambo ambayo mlikuwa mnashindwa kwenda mbele sana kwa sababu ya ile taarifa ambayo ilikuwa imetoka. Lakini pamoja na hayo, kitu ambacho kimekuwa kizuri sana, hatujawahi kukwama kwenye mambo yetu.
Mm.
Hatujawahi kukwama.
Kwama.
Okay.
Hatujawahi kukwama, yani popote pale tulipokuwa tunaenda,
Mhm.
Na ushindi.
katibu mkuu unaitwa tu katibu mkuu, naibu unaitwa naibu.
Mm.
Hata ninyi waandishi wa habari
Mm.
hakuna mahali ambapo mlikuwa mnakwama kutuita hivyo au kututambua. Kwa hiyo maisha yaliendelea, na ndio tafsiri sasa ya chama kikuu cha upinzani kinachopendwa. Na ndio maana mwanzoni nisema hili jambo sio la wanachadema peke yao.
Mm. Ni Watanzania.
Hii ni furaha. Ukifuatilia mitandao ya kijamii unaona kabisa ni furaha fulani wa Tanzania wameipokea.
Mm.
Yaani jana kilichofanyika ni kwamba bodi ya wadhamini imepewa kibali cha kufungua kesi kumshtaki msajili kwa sababu jaji ameona kuna hoja ya msingi ya msajili ashtakiwe.
Okay.
Na ile amri. Kwa hiyo bado tuna kazi mbele, haijaisha. Lakini jinsi Watanzania walivyopokea ni kama tumeshinda kesi kabisa, imemalizika.
Mm.
Ile furaha ya kwamba chama chao, viongozi wao, kwamba angalau haka ka kifungo haka ambako hakana kichwa la miguu kameondoka.
Okay.
Kwa hivyo na sisi tunafurahi na Watanzania kwenye jambo hili.
Okay.
Na tunaweza
Mimi yani nilikuwa kabla hajamaliza kwenye kukwama, hawakwami.
Yeah.
Okay.
Nilikuwa nataka nikurudishe kwenye no reform no election, the slogan ambayo ime transform sana, ime transpire in the whole Tanzania.
Yes, yes. Yeah. Sure.
Mpaka sasa hivi kwa mtazamo wako unaonaje kwamba Watanzania wameisogeza hii slogan mpaka sasa hivi, because you guys are out of the election, right?
Yes. Sure, for sure.
Ehe, kwa unaonaje hii ya no reform no election slogan?
Yeah.
Watanzania wanaendeleza kuisogeza au?
Kabisa. Kwanza hii no reforms no election haiko tena kwenye mikono ya Chadema. It's
Mm.
Iko kwa Watanzania.
not our thing. It's not our thing anymore. Ni jambo la Watanzania wanalizungumza wao. Na limeingia sana, lipo kwenye corridor mbalimbali. Kwenye comedy lipo, watu yani kwenye utani watu wanafanyia utani, kwenye serious avenue watu wanachukua very serious, kwenye corridor za nyumba za ibada linazungumzwa very serious, kwenye diplomatic corridor linazungumzwa ndani na nje, kwenye industry ya muziki linazungumzwa. Mmemsikia Roma juzi hapa ameachia kitu kitamu, ameachia kitu kitamu kwenye industry ya muziki linazungumzwa.
Mm. Roma na stamina. Mm.
Kwa ni jambo la Watanzania. Na unajua kwa sababu gani limekuwa jambo la Watanzania? Watanzania hawa hawa na nyinyi mkiwemo na mimi nikiwemo, tuna uzoefu wa chaguzi ambazo zimetukwaza sana.
Okay.
2019 ile serikali za mitaa ile 2019 ile, vyama vya upinzani tulifyatuliwa asilimia karibia 100% tulifyatuliwa.
serikali za mitaa.
Can you imagine?
Sasa unajua uchaguzi maana yake nini? Uchaguzi una vitu viwili au vitatu. Una vitu viwili au vitatu. Alafu unasema mimi nachagua hiki, sikitaki hiki. Sasa 2019 wapiga kura walinyimwa fursa ya kusema napenda hiki, niache hiki.
Yes.
Kwa kile kiliwakera wakakiweka moyoni. 2020 tukafyatuliwa almost 99% kwenye uchaguzi mkuu. Na mimi 2020 nilikuwa campaign manager wa Mheshimiwa Tundu Lissu, nilizunguka naye nchi nzima. Kama kuna uchaguzi ambao tulipata kibali kwa maana ya kuwa na mgombea mwenye uwezo wa kujiarticulate mambo, na kama kuna mwaka ambao tulikuwa na ilani ambayo ukitamka kwa maneno machache inaeleweka, uhuru, haki na maendeleo ya watu. CCM hata mwaka huu CCM huelewi hata wanachotaka ni nini. Huelewi, yani huelewi hata jana kuwasikiliza, huelewi walikuwa wanataka nini. Huelewi kabisa kwamba kwa maneno mawili hivi CCM wanataka nini, huelewi. 2020 tukafyatuliwa. Akapatikana huyo mmoja wa dawa huyo yule nani mbunge wetu Aida.
Kina Aidan.
Watanzania wakapata ile uzoefu. 2024 hiyo ndio ilikuwa funga kazi. Chama cha Mapinduzi kwenye serikali za mitaa wameshinda 99%.
Ndio.
Vyama vya upinzani vimefyatuliwa, tuko 0.7. Sasa Watanzania hawa hawa wameona jinsi walivyoondolewa fursa ya chaguzi, halafu wanaziona chaguzi za watu kuuawa, kujeruhiwa, kuumizwa, kura zinakutwa vituoni. Kura, yani kura zinakutwa, zile kura zile sio wameprinti wapinzani, zimeprintiwa kwenye mifumo huko huko. Kura zinakutwa vituoni. Halafu unamsikia waziri anasema uchaguzi ulienda vizuri, unamsikia rais anasema uchaguzi ulienda vizuri kabisa, hakuna anayewajibika. Tume, polisi, waliozikamata sisi wapinzani ndio tunapelekwa polisi, tumeleta fujo. Kura za mgombea wa CCM. Umeona maigizo haya. Kwa hivyo huu ni uzoefu ambao umewafikisha tipping point wa Tanzania na kiwango cha kujitokeza kujiandikisha kupiga kura. Haya ninayozungumza, watu wa mfumo wanaelewa kabisa kwamba turning out ya watu kujiandikisha iko chini, na hata turning out ya watu kwenda kupiga kura iko chini. Hizi stage show ambazo zinaonekana hizi, unaona si mkutano wa CCM watu wengi, wale watu sio organic wale. Sio organic.
What do you mean?
Yani sio watu wa eneo lile. Yani kwa mfano ukiona kuna mkutano Kawe, au ukiona kuna mkutano Ngerengere, ukiona kuna mkutano Dodoma, yani kuna watu wameletwa kutoka mikoa yote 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 yote, alafu wanaondoka. Sio watu, yani sio wapiga kura wa pale, ni watu ambao wanakwenda kwenda. Sio tofauti na mikutano ya Chadema ambayo unaona ni watu organic, yani wale watu wenyewe kabisa Sasa Watanzania wao wenyewe wamekuwa wanaizungumza hii no reforms kwa maana kwamba tumekuwa tuna chaguzi ambazo hata ukipiga kura ikiamuliwa anayeshinda ni huyu, ni huyu tu.
Wa ndani pale.
Kwa watu walishachoka hizi chaguzi, walishazichoka. Kuna saa wanatuambia Chadema, msihangaike, msipoteze muda wenu. Nyie hangaikeni na tume huru, mtachoka bure. Ni maneno ukiyasikiliza yamekaa kienyeji, lakini yalikuwa yanamaanisha watu waliochoka kwenda kupiga kura, au wakati mwingine kugundua na kuyaona matatizo kwenye chaguzi, masanduku feki, watu kuumizwa. Kwa hiyo unayasikia maneno ya Watanzania, unaona kabisa haya ni maneno yanayoonyesha hivi, ni mpaka mshughulikie haya matatizo haya, tuwe na chaguzi nzuri, ndio tuingie kwenye chaguzi ambazo zina maana. Kwa hivyo no reforms no election ni wimbo ambao umeingia kwa Watanzania kwa kiwango ambacho sisi tunaamini kabisa na tutaona jamani. Haya maneno yanatupa, unajua sasa we are political scientists. Kwa hiyo wakati tunapoyazungumza mambo hatuyazungumzi mambo kwa nadharia tu ya yani, ndio maana chama kikuu cha upinzani tumewekeza kwenye research, kwenye study, ili tunapoyazungumza maneno, ndio maana unaona tuna hii confidence ya namna hii.
Okay.
No reforms no election ni wimbo wa Watanzania ambao hawako tayari kwenda kwenye chaguzi ambazo zenye ladha kama ile ile ya huko nyuma tulikotoka.
Tafsiri ya no reform no election maana yake ni kwamba uchaguzi utazuiliwa, mtauzuia uchaguzi. Na ukiangalia labda kuna mwanga wowote wa kuweza kufanyika reforms kabla ya kufikia uchaguzi.
Wala hatuhitaji kujidanganya mioyoni mwetu. Mpaka hapa tulipofika, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeamua kabisa kabisa kuwapuuzia Watanzania kabisa, yani imeamua kuwapuuzia Watanzania. Hata tume ambazo ziliundwa na rais mwenyewe, kikosi kazi walipendekeza mambo mazito kweli. Kikosi kazi ambayo rais mwenyewe alikiunda kwamba panatakiwa pafanyike reforms kwenye maeneo haya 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 haya, lakini mpaka hapa tulipofika na hapo yanapoendelea ni wazi kabisa kwamba serikali imeamua kuwapuuzia Watanzania na imeamua kuwadanganya tena kwa kuwapa ahadi hewa kwamba tutafanya hizo reforms huko mbele baada ya uchaguzi,
Baada ya uchaguzi.
Baada ya uchaguzi.
kitu ambacho waliwaambia ahadi hewa miaka ya nyuma, mnaweza mkarikole kwamba jamani, kwenye kipindi cha 25 30 nani 20 25 zitafanyika. Nini kilichofanyika?
Sasa mtauzuia vipi uchaguzi na mipango ya kuzuia uchaguzi iko vipi mpaka sasa, imefikia kiwango gani?
Sasa ni jambo hili ni jambo la wananchi. Ni jambo la wananchi kwamba watauzuiaje.
Sio Chadema.
Huu sio msimamo wa Chadema tena, ni msimamo wa wananchi.
Umeshatoka Chadema uko kwa wananchi.
Uko kwa wananchi. Ndio maana unaona mambo mengi yanayotokea yanayotengeneza msimamo na kusukuma msimamo wa no reforms yanafanywa na wananchi wenyewe. Kwa hiyo nini kitafanyika kipo kwenye mikono ya wananchi. Sisi kama chama kikuu cha upinzani, of course, tutakuwa mbele kwa sauti kubwa kabisa kwamba hiki ambacho kimetangazwa na serikali tarehe 29 iliyotangazwa, sisi tunaona tumeita it's a black Wednesday, Jumatano nyeusi.
Black Wednesday.
A black Wednesday. Hatuoni uchaguzi, tunaona unajisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu reforms ambazo wananchi wanazitaka hazijafanyika. Kwa hiyo tunaenda kwenye chaguzi zile zile. Kwa nini tumesema ni unajisi? Kwa sababu tuna uzoefu wa chaguzi ambazo watu wanauawa. Watu wanauawa. Jamani, sasa ikiwa wanasema hivi, ukimwona kichaa sio kwenye familia yako anatembea hivi, ni rahisi sana kucheka. Lakini unasema kichaa yule anapita hivi hana nguo.
Akiwa kwako.
Lakini sasa akiwa ndani kwako hutacheka.
Inaumiza.
Utasema jamani, hebu mkamateni mvalisheni nguo jamani. Umeona? Mkamateni mvalisheni nguo. Sasa tunaposema hivi watu wanauawa, ni kweli kuna familia. Sisi tuna orodha ya majina ya watu ambao wameuawa. Kwa sababu hizi chaguzi watu wameumizwa, wamejeruhiwa. Tuna wanachama, tuna Watanzania, mbali tuna wanachama wetu, tuna Watanzania ambao walipoyakuta masanduku ya kura feki, walipozitolea taarifa, wao ndio wakawekwa polisi wakashtakiwa maeneo tofauti tofauti. Tuna taarifa za kura kutokuhesabiwa kwenye vituo vya kupiga kura. Amepata kura nyingi huyu, alafu anatangazwa huyu. Tuna matukio ya mawakala wetu. Anatakiwa wakala aingie kituoni, alafu msimamizi hamuingizi wakala kituoni. Hamuingizi wakala kituoni. Na utaratibu wa kikanuni uliotengenezwa ndio unaotengeneza hizo bureaucracy na mianya ya msimamizi asimuingize wakala kituoni. Tuna taarifa ya nani, mnafahamu wagombea wetu wanaenguliwa. Yaani nani, mgombea anaenda kupeleka fomu, anamkuta msimamizi hayupo. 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 Na katiba inamlinda sana huyu mtumishi wa tume kwamba katika utekelezaji wa majukumu yake, na hizo ndo moja ya reforms, hawezi kushtakiwa katika utekelezaji wa majukumu yake. Unakuta tu msimamizi hayupo, ndio muda wa kurudisha fomu hayupo.
But hizo
Jana nilikuwa, sijui ni jana, nilikuwa naona kuna mgombea mmoja wa ACT anasema ameenda, msimamizi kamgomea kupokea fomu. Kamgomea. Sasa haya ni machache 2019, 20, 24 ambayo yalipelekea vyama vya upinzani kupotea kabisa katika zile chaguzi.
Sura ya demokrasia ya uchaguzi.
Yalikuwa kwa kiwango cha juu sana. Sasa Watanzania haya wanayaona, na ndio mjumuisho wa haya mambo yote ndio ambayo yanatufanya sisi tuseme hichi kilichotangazwa ni unajisi tu, ni unajisi ambao tunashindwa sisi kuwa sehemu kuingia na kuhalalisha hilo tendo au hayo matendo ambayo sisi tunaona unajisi.
Mimi nina swali hapa.
Kwa hiyo kilichotangazwa mbele yetu sisi tunaona ni Jumatatu tarehe 29, sisi tunaona ni Jumatano nyeusi ambayo hakuna Mtanzania, sidhani Mtanzania yote mwenye akili, Mtanzania yote mwenye akili, nikiwemo na mimi mwenyewe na nyinyi, Mtanzania yote mwenye akili, hakuna atakayeweza kutoka na kwenda kuhalalisha ule unajisi, hakuna.
Unadhani sasa labda huyu Mtanzania ambaye tunajizungumzia ama tunamzungumzia sasa hivi, awe kijana, mwanababa, mwanamama, amepata hii no reform no election kwa ukubwa zaidi kiasi cha kwamba kumfanya afanye maamuzi sahihi kuelekea uchaguzi?
Logical framework yetu ya huu mkakati wetu wa no reforms no election ulihusisha kuelimisha sana, na tuliinvest sana kwenye kuelimisha, na tulisema hatutaki Watanzania wafanye maamuzi kama misukule, yani waende tu, yani mkumbo mkumbo tu kwamba no reforms, afu wanakuwa kama misukule tu inapelekwa. Kwa tuliinvest kwenye logical framework yetu, tulisema lazima tutoe elimu kwa umma. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia majukwaa yetu wakati tunaanza huu mkakati, yalikuwa ni majukwaa yanayo educate. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya education kupitia majukwaa, tulikuwa tunafanya ambayo ya mikutano hadhara, tulikuwa tunafanya tunaelimisha kupitia digital platforms mbalimbali, kwa njia ya kidigitali. Tulikuwa tunafanya kuelimisha kupitia vikao vya ndani. Kwa hiyo tulikuwa kwenye mikutano ya hadhara, tulikuwa kwenye digital, tulikuwa kwenye vikao vya ndani. Kwa hiyo ilikuwa ni massive. Unajua mpaka wametutengenezea haya mapigo ya kutufungia, walijua ni namna gani tulikuwa tunatembea kuelimisha, na tulijiridhisha, na mpaka sasa hivi tumejiridhisha. Sasa unapoizungumza Chadema kwamba tumeelimisha, tumewafikia watu, tumeelimisha, uielewe Chadema kwenye sura hii hapa. Chadema kama chama, toka chama hiki kimeanza mpaka hivi tunavyozungumza, kwenye database yetu tuna wanachama 7,200,000. Toka chama hiki kimeanza mpaka leo wanachama 7,200,000. Wakati
Nyuma ya CCM wenye wanachama milioni 13.
ambao sasa hawa tutakuja kwenye hilo, hawa wanazitoa namba tu kwenye mifumo, sio wameunganishwa kwa wanazivuta vuta tu namba kwenye mifumo hawa. Tutakuja kuzungumza hilo na nitaomba mniulize, msiliogope kuuliza hilo swali.
The Bantu, The Bantu.